Naam. Humu ndio kwenye jambo, ndio hususan sehemu ambayo imetufanya leo sisi kuweza kuwepo hapa, na kila tunayemtazama usoni mwake ana furaha, na huu ni wakati ambao umeshatimia, wakati wa dhuhuri, watu wanajiandaa kwa ajili ya kupata faradhi ya dhuhuri. Kwa hiyo kabla watu wajaanza katika harakati za kuingia katika ibada hii ya swala, ningependa kufahamiana na baadhi ya watu ambao wameweza kufika katika eneo hili, ni lipi haswa limewaleta na mtu amekuja ana jambo gani? Pembeni yangu hapa nipo na ustadhi wangu, ningependa jitambulishe na tujue yeye amekuja hapa kwa lengo gani kabisa katika siku hii ya kongamano la dua ya kuiombea nchi. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Bwana, ningependa wanifahamu unaitwa nani, ujitambulishe kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi afahamu unaitwa nani na umetoka wapi na umeweza kufika hapa kwa lengo gani.
Mimi naitwa Daudi Tuli Abdallah, nimetokea maeneo ya Magomeni.
Naam. Ndio.
Nimekuja hapa kwa ajili ya dua kumwona huyo binti, pia nimekuja pia kupata burudani.
Sawa sawa. Je, nikuulize katika swali, je, huyu binti ulishawahi kumuona before ama kama hukuwahi kumuona before, ni kitu gani ambacho kimekuvutia haswa ambacho kimeweza kukufanya wewe leo umeweza kufika katika viwanja hivi vya Lamada?
Hamna, nimekuja tu kuangalia.
Angalia. Hujawahi kumuona before?
Sijawahi.
Hujawahi. Basi sawa, mimi niseme shukran sana. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama unavyoendelea kutizama, kila mtu anaelezea juu ya mtizamo wake pamoja na hisia zake ambazo zimeweza kumsukuma ameweza kufika sehemu hii ya Lamada. Kwa nini kimemleta hapa au kitu gani ambacho kimemleta hapa? Na wengi ambao tunaweza kufanya nao mahojiano wanaonyesha kana kwamba anauamini juu ya uwezo wa huyu mtoto ambaye ameweza kupewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na amekuja hapa kwa lengo la kupata dua pamoja na kupata burudani ya kaswaida. Mimi nikuombe tu uwe na sisi mpaka pale tutapofika tamati. Shima alaikum.
Pindua Pindu limepinduka na sasa ni season 4. Hapa na wazungumzia Wagweno kutoka mkoani Kilimanjaro wakiongozwa na MC Masanza. Wao wamekuandalia Mazauji Lunch Party ambayo itahusisha elimu, burudani na chakula, yani msosi. Njoo na familia yako tupooze moyo wako na Sheikh Hilal Kipozeo, Sheikh Walid Alhad, Sheikh Muhammad Aidi, MC Mwalimu Makena pamoja na Anti Sadaka. Hakuna ubabaishaji wa aina yoyote ule. Location ni Ubungo Plaza, Dar es Salaam. Ni Septemba 6, 2020 kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Usitumie hasira katika uvaaji. Chukua dress code hii. Wanaume tutavaa black and white, wanawake watasawazisha na black, halafu watatutuliza na gold. Ticket single ni 20,000, double ni shilingi 30,000, table ni 100,000 na shilingi 50,000, na kwa meza maalum ni shilingi 300,000. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0743 71 81 81 au 0715 71 72 72. Warsha hii imepewa nguvu na Cowbell Milk, Paradigm College, Lay Mobile, Katzen Collection, Golden Sound TZ
Genuine Fashion, Event Planners, Thamarat TV, Mobwena Enterprises Limited, Aisha Sururu Foundation.
na Masanza Event. Mama, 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 mama. Ukikosa warsha hii usitufokee. Wote mnakaribishwa.